Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Rais William Ruto zile fake project zenye huwa ana launch Kenya hapa aliweza kuvukisha border na akaweza kupeleka kwa taifa jirani kule Tanzania. Namaanisha nini? Rais William Ruto alipokuwa Tanzania aliweza kutangaza atakuwa ama watakuwa wakiunda oil refinery kule Tanga, Tanzania. So akaweza kusema wataweza kuiunda hiyo oil refinery, ambapo hilo jambo Wakenya wengi na Watanzania wameweza kulishtumu zaidi, kwa sababu kama vile tumemzoea Rais William Ruto akilaunch fake project hapa, ndio huko pia alipeleka hiyo maneno kule. But Samia Suluhu aliweza kufichua hiyo fake project. Rais Suluhu akaweza kumkana hadharani mbele ya kamera, akaweza kumwambia Rais Ruto hiyo ni ukora. Rais Ruto, hiyo mambo yenye unasema kuhusiana na oil refinery, mimi hiyo maneno sijui. Imagine Rais William Ruto anaenda kwa nchi ya wenyewe na kulaunch kule project, tena amekauka kabisa na anatangaza mambo ya oil refinery na rais wa hiyo nchi ajui kuhusiana na hiyo project. Inashangaza sana.
We are discussing that we're going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa, because the building of a refinery is a big opportunity. Big opportunity to business, big opportunity for industrialization, big opportunity for petrochemical industries, fertilizer industries, plastics industries. And when I had a conversation with President Museveni, our discussion was about how to industrialize our region using our resources. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. It is an investment that the government of Kenya is willing to invest. The government of Uganda is willing to invest. You have heard, I'm sure, my good brother Paul Kagame, I'm told, said yesterday they are willing to invest. And many other countries are willing to invest. I hope Tanzania is also willing to invest.
Pia hata Rigathi Gachagua ameweza kushangaa na Rais William Ruto na akaweza hata kumchekelea kwa sababu hiyo ni kujiaibisha, ni kuaibisha nchi ya Kenya.
But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. It's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's a kind of insolence, impunity. He has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile nakuomba uweze kulike hii video na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndiposa unapo upload video nyingine YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha.
Tukiweza kuendelea jinsi mnavyomsikiza Rais William Ruto akiweza kuongea kuhusiana na oil refinery, Suluhu akaweza kukana hadharani Rigathi Gachagua jinsi amevyoongea hivi, na hivi ndio Wakenya wamezoea Rais William Ruto. Rais William Ruto anaweza kukuja kusema hii project tuna launch itakamilika after 3 months, 6 months. Hivyo ndio Wakenya wameweza kumzoea Rais William Ruto na semi zake na zile project fake. Wananchi wa Kenya wameweza kumzoea na hiyo maneno, na hivi ndio alifanya mpaka akaweza kuwin mioyo ya Wakenya wengi. Wakenya wengi wakaona huyu ndiye atatupeleka Canaan, wakaweza kumchagua. Walipomchagua miaka 4 hakuna project yote yenye unaweza msifia Rais William Ruto. Na kama kuna hiyo project basi utakuwa ukijiumauma mdomo sana ili kutaja tu hizo projects. So kutokana na hiyo, Wakenya wengi wameweza kumzoea Rais William Ruto na hiyo maneno kulaunch projects zenye ni fake. Tuliona 2 weeks ago alikuwa kule Murang'a County. Alipokuwa Murang'a County aliweza kuenda kule na kulaunch project za MPs. MPs wa kule Murang'a walikuwa wamefanya projects zimeisha mpaka hata wamelaunch, yeye akaenda huko akaweza kurelaunch hizo projects. Mpaka hata project ya Ndindi Nyoro yenye Ndindi Nyoro aliweza kulaunch mpaka akaweka jina yake hapo mpaka siku ya kulaunch. Rais William Ruto alienda akatoa hiyo kibandiko na akaweza kuweka yake hapo. Yeye ndiye ameweza ku launch hiyo project. So amekuwa kiongozi wa kuweza kudandia project za magavana, MPs. Amekuwa akiweza kudandia hizo project na project za rais wenye walitangulia. So ndiye amekuwa hivyo. Ndiposa aliweza kuvukisha border na kupeleka kule Tanzania. But Samia Suluhu, Rais William Ruto alipokuwa akiongea, Rais Suluhu alikuwa makini sana kwa kila tamko ambalo Rais William Ruto alikuwa akitamka. Na akaamua kuweza kumpinga ama kumkanusha hadharani mbele ya watu, ili tu Samia Suluhu watu wasikuje, ili Rais William Ruto asikuje kumchonganisha na raia wa Tanzania, kwa sababu raia wa Tanzania walishangaa hata wao, kumbe kuna project ya oil refinery inataka ianzishwe hapa na sisi wenyewe huku Tanga, na sisi wenyewe hatujui, rais wetu hajai tuambia. Unaona mambo kama hayo ni ya kutia aibu nchi ya Kenya. Ndiposa Rais William Ruto amekuwa akihubiri maji huku anakunywa hiyo. Ndiposa unaona amekuwa akiongea maneno haya, kesho anabadilisha maneno haya. Rais William Ruto wakati ya kampeni aliweza kuahidi mambo mengi zaidi. Miaka 4 sasa inaelekea hajatimiza hayo maneno. Bado pia kwa hizo promises ameweza kuongezea promises zingine tena zenye atafanya 2027. Unaona ana launch project kubwa kubwa hapa na pale. Unakaa unajiuliza hizo project ana launch, amesahau, amebakisha tu mwaka mmoja tuende kwa election. Tumeona vile alienda kule Kisumu akaweza kulaunch SGR ambapo itatoka Naivasha mpaka Kisumu. After tu yeye kuweza kuondoka hapo, zile vifaru zenye zilikuwa zimekuja pale na caterpillars na nini zikaweza kuandamana naye, wakarudi Nairobi. Kwa sababu watu wanauliza hizi projects ana launch hivi, yeye tukijaribu kuangalia kwa budget hawajaweka kwa budget, ana launch ya nini? Ndiposa unaona Rais William Ruto amekuwa muongo zaidi, na uongo wake ndio utampeleka nyumbani 2027. Laiti angeweza kuahidi mambo machache na aweze kutimiza, wananchi wangeweza kumuelewa. Mpaka unaona anafika kiwango ya kwenda international na kwenda kujiaibisha huko, then inakuwa ni jambo si la kufurahisha kabisa. Mpaka sasa rais wa hiyo nchi anamkanusha hadharani. Hiyo ni picha gani anajaribu kuonesha na yeye ni rais? Ni kumaanisha Rais William Ruto anaweza tu kubambanya hapa na pale, but hakukuwa tayari kwa uongozi. Mwenyewe tu alishtukia amekuwa rais, but mwenyewe hakuamini atakuwa rais. Ndiposa unaona sasa kufikia sasa hivi hakuna anything ameweza kufanya ya maana. Badala yake tu ni kukaa juu ya magari na kufanya kampeni hapa na pale kujitafutia kura 2027 na kununua viongozi ili ionekane ako na ufuasi mkubwa.
Lakini behind the scene hakuna chochote cha kujivunia kama rais wa Kenya, kwa sababu kila kitu yenye anaguza basi inateleza. Mnaona mambo ya SHA, mambo ya affordable housing, mambo ya nini, unaweza zitaja zote hizo. Kila penye anaenda kuguza basi ni majanga baada ya majanga. Mpaka imefika sasa miaka 4 ndio hii, 5 inaelekea, yeye mwenyewe hakuna jambo hata moja anaweza kujivunia kama rais ameweza kutimiza kwa hizo miaka 5. Na bado anataka tumuongeze miaka mingine 5. Na miaka 5 yenye tulimpa ya kwanza ndio hii anachezea ikiisha. Miaka 5 imeweza kukuliwa na nzige. Tena bado anataka tumpe miaka mingine 5 bado iliwe na nzige. Na kwenda kutuaibisha kwa nchi jirani. Mpaka unakaa hivi unajiuliza, Rais William Ruto anawazanga, anaonanga hii maneno yenye anaongeanga, huwa anakaa kwa television anajiwatch hivi mambo yenye amesema. Kwa sababu tukijaribu kuangazia promises zenye Rais William Ruto aliweza kupromise watu 2022 kwa kampeni ya 2022, tunaweza fanya video yenye ni mrefu zaidi, video mrefu zaidi, tukianza kuname hizo project, ile promises zenye alisema, alafu tukuje tuangalie amefanya hii, tukitiki tukitiki, utapata, utashangaa zaidi. Hii miaka 4 hii yote imeenda tu hivyo, na ushuru anasanya, wanalipwa mishahara, lakini hakuna kitu ya kujivunia. Sijui unaweza sema nini. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Je, wewe unaona Rais Suluhu alikuwa sahihi kuweza kukanusha Rais William Ruto hadharani, ama angamuita pembeni na kumwambia sio hivyo? Angamuita tu pembeni amwambie hapana, huyu ulikosea. Ama alifanya vizuri kuweza kumkanusha mbele ya kamera ili Rais William Ruto ajue amekosea? Hebu tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.